Mmoja anaitwa Malala. Wote tayari walifukuzwa bunge kwa kamati zote.
Ladies and gentlemen, welcome to HEZBON TV guys. Sitaki stop video kama huja like and share that ume like. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwa the former deputy president of the Republic of Kenya anayejulikana kama Rigathi Gachagua. Unaona watazamaji wangu, ameweza kumtema huyu anayejulikana kama Cleophas Malala. Hey, Cleophas Malala. Na swali ni je, tatizo la Gachagua huwa ni nini? Kusema ukweli, Gachagua respect for Malala gone. Unaona watazamaji wangu, nataka tu uniambie tu pale kwenye comment section kwa maoni yako, na kumbuka kama huja like ensure that ume like, kama huja subscribe huenda ni mara yako kwanza kupata hii video, ensure that ume subscribe ili YouTube ikaweze kurecommend hii video ikaweze kufikia kila mmoja hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, hebu sikiza.
Anaitwa Malala na mzee ingine amevaa nyororo kwa shingo anaitwa Atwoli. Watu Nyamakima vitu yao ilichomwa na Matiang'i, alafu naambia rais achukue kiboko aende akanyoroshe watu ya Nyamakima. Watu tayari walinyoroshwa na Matiang'i, wamefilisika, hawana chakula. Ukienda hapa Kariobangi, watu walinyoroshwa na Matiang'i wakati ya corona, wakafukuzwa na kulikuwa na mvua, alafu namwambia rais achukue kiboko aende anyoroshe hiyo watu. Ukiendelea, wafanyibiashara kutoka hapa Nairobi, kutoka mkoa wa kati wa Mount Kenya, wamefilisika, mali yao imeuzwa, imepigiwa kengele, hawana chochote. Alafu namwambia rais wale watu vitu yao imeuzwa, achukue kiboko aende anyoroshe hawa. Unakuta kama ni hao viongozi wote tayari walifukuzwa bunge kwa kamati zote, alafu unamwambia rais achukue fimbo aende agonge hii watu. Ukipata wengine wametumiwa Kinoti, amehangaisha hawa, wametumiwa KRA, amehangaisha hawa. Tungetaka kumwambia Atwoli na Malala, hapa Nairobi, Mount Kenya, hakuna watu ya kuumizwa na rais, wameumia ya kutosha. Na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala, kijana shupavu, ananisaidia sana na ni kijana mzuri, lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee, inatakikana vijana tupu. Hapana, pale secretariat yetu tuko na maGen Z na millennial ndio wanasukuma kazi hapo kwa secretariat, na wanapanga kazi nzuri sana, na tuko na imani na vijana maGen Z na mamillennial. Na nimeongea na Cleophas Malala nikamwambia asikuwe na wasiwasi. Yeye anataka tuweke vijana wote tupu kila pahali, hata pale kwa chama yetu ya DCP amejaza maGen Z na millennial, ndio wanatawala sisi pale, na anafanya vizuri kwa sababu lazima hao maGen Z na millennial watusaidie, lakini pia lazima tutafute mtu mmoja wawili wako na experience, wanakaa na hao vijana wetu wanawaguide. Vile mimi nakaa na akina Methu, akina Gacheri, akina Karungo, ninawasaidia. Si iko namna hiyo? Si hapo tukue na mtu mmoja iko na experience ya kusaidia vijana? Kwa hivyo hakuna wasiwasi, all of us are speaking the same language. Cleo Malala ni kiongozi shupavu na ni kiongozi wa msimamo. Cleo Malala alikuwa Kakamega na ile Malala Super Cup. Alafu akapata homa kali sana. Akaniomba ruhusa apumzike kidogo ndio arejee kwa mambo ya chama. Lakini hao watu ya Ruto najua wamekwama. Kazi yao sasa ni uvumi. Oh, huyu natoka, huyu natoka. Kama kuna watu ambaye walikuwa ni spies ya William Ruto kwa chama yangu. Na hawakuwa watu wangu, ni watu ya Ruto na tulijua. Ni siku tu ilikuwa inabaki watangaze pahali wako, lakini katika timu yangu yote tulijua hao ni watu ya Ruto, ni maspy, ni mamoles. Sasa wameenda tu pahali walikuwa, ni kutangaza tu wametangaza. Hakuna mtu ametoka kwetu na hakuna mtu anatoka. Nimekuwa hapa na wabunge zaidi ya 20 leo. Hata wengine walikuwa wanatajwa sijui hawaonekani, watu walikuwa katika holiday. Sasa sio lazima ati kila mtu aonekane na mimi kila siku ndio ijulikane yako DCP. Hawa wabunge wote waliniomba ruhusa waende wakae Christmas na familia zao na mwaka mpya, na ndio umeona na wamekuja kuniona hapa wote. DCP iko intact, hakuna mtu atatoka, na wale wanatoka ni ile ngano na zawani. Hii ndio mwaka hii ya 2026, kati ya sasa na mwezi ya tatu. Tunataka watu wajuane.
Na mimi nataka ile watu yote wametumwa na Ruto kwangu, nataka nitoe wote, nimeanza kutoa. Natoa moja moja. Kama huyo moja alitoka, alitaka ati apewe direct ticket, namwambia hakuna. DCP ni chama cha kidemokrasia. It's a democratic party. Tuko na demokrasia iko hali ya juu sana, na kila mtu, hata kama wewe ni mjumbe, hata kama ulipiga kura nisitolewe, hata kama unashindaga na mimi kila siku, lazima.